Na alipopewa utume, basi alipambana kubaki katika msimamo wake licha ya changamoto zote na uadui na vita na watu wake na kufanyiwa hisar na kuwekewa vikwazo na kuzungumzishwa. Maana Makuraish mwanzo mwanzo kidogo walikuwa na tamaa kwamba huenda huyu bwana hivi anavyofanya, tutazungumza na wazee wake kidogo, hebu watuache bwana, tuna mambo yetu sisi, kitoto kidogo tumekiona juzi akikua hapa yatima, ametutia dhiki, hatuna furaha bwana, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Basi walikuwa na tamaa wao, wakiwatuma watu kila aina ya watu, wakimpa zile nini tuseme akhi, ardhi zile, yani tutakufanya hivi, tutakufanya tajiri, tutakupa mwanamke mzuri, tutakufanya wewe ndio kiongozi, achana na hii mambo, tutakupa funguo za Al-Kaaba ukitaka. Zote hizi alipewa. Mwisho wakamtuma mtu wa karibu naye zaidi ambaye alikuwa ni babu yake, ambaye ndiye aliyebaki wa kipekee anayemtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi alipo ami yake Abu Talib, jazakallah khair. Basi walikuwa na tamaa kubwa kwamba sasa alhamdulillah tumepata mtu. Maana ammi yake alipoelezwa hakuwakatalia, alisema okay, nitakwenda kuzungumza na Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Na adabu yake na samtu yake na upole wake na kumuheshimu ammi yake, lakini akibaki kwenye ule ule ukweli wake, wala yakhsha fillahi lawmata laim. Basi alikwenda ammi yake akamwambia, bwana, mtoto wangu, nimekuja mimi, hawa jamaa bwana wakuambia bwana uachane na haya mambo, watakupa hivi, watakufanyia hivi. Nafikiri nyote mwajua jawabu ilikuwaje. Wakamwambia, ammi, law wada'u shams, atana na mambo ya vyeo sio na nini, law wada'u shams ala yamini wal qamar ala shimali ala an atruka hadha al-amr ma taraktu hatta yudhhirahu Allah au ahlaka duna. In short, yani hakuna maneno mengi, maneno marefu. Ammi, hawa watu achana na hao yote waliokuambia, wakiwa wataweza kuniletea mwezi waniwekee mkononi hapa, najua waniwekee mkono huu, ili tu mimi niache hili nilokuja nalo, mimi hili siliachi. Aidha Mungu anipe ushindi, hili jambo lienee, au nife. Mimi nife kwa hili jambo, nitakufa nalo. Kwa lugha nyingine ni hilo, mimi nitakufa na hili jambo langu. Abu Talib akaenda akamwambia, hila zenu zimeisha, nimezungumza naye mtoto wangu, lakini na wewe unasemaje? Na yeye akamwambia, mimi ni mwanangu huyu, nitakufa naye mimi, madamu niko hai mimi simuache huyu. Ndio wanaochuoni wanatuambia alipokufa Abu Talib ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa twafunzwa nini? Twafunzwa tulilolikosa. Wallahi, twafunzwa mawaqif, twafunzwa misimamo. Tumekuwa na wengi wanaotuzungumzia mazuri, lakini ukija mitihani wa kutaka tuone misimamo, hatuioni misimamo. Watu huporomoka wakaanguka kwa sababu ya kukosa sifa gani? Ya ushujaa. Aidha wataporomoka kwa kuogopa wanadamu, au wataporomoka kwa kuchunga maslahi yao ya kidunia, au wataporomoka kwa kuogopa lawama za watu, na wataacha kuzungumza la haki na wataanza kuifanya haki. Hapa sitaki kusherehesha, sitaki kwenda deep, lakini vita vinavyoendelea Gaza vimekuja kutudhihirishia na kutubainishia wengi tuliowatarajia kupata kauli ya kutupa moyo kwamba wale ndugu zetu Waislamu, lakini walituambia mengine pamoja na elimu zao nyingi walizokuwa nazo. Sisi leo kwa kweli hatuhitaji elimu zaidi ya kuhitajia misimamo kwa tunaowaita ni mashekhe na ni wanazuoni na ni maimamu au na ni viongozi wetu. Misimamo ndo tunaohitaji zaidi, kwamba la haki watuambie kwamba hili ni haki, lakini maal asafu shadid, na pengine watu hao ndio wanaotuhimiza sisi tumfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwanamke mmoja tu wa Kiislamu alipovuliwa nguo na Yahudi Madina, na nyote kisa mwakijua, alivuliwa nguo, sio kwa aliuawa, alivuliwa nguo, alivunjiwa heshima yake. Mtume alituma jeshi na Mayahudi wote walitolewa Madina. Leo wameuliwa watu 40,000. Misikiti iliyovunjwa Gaza haina hisabu. Katika 40,000 wengi wao ni watoto na wanawake. Kula hawapati, na wanaotaka kuwapelekea hawana nafasi. Wanaomiliki mipaka ni watu eti ni watu wa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na ndio wameifunga hiyo mipaka. Na la kusikitisha zaidi ni kupenyeza habari kwamba hao licha ya kufunga mipaka, bali wao ndio wanawasaidia Mayahudi. Na wengi hapa tunashangaa, tunaona kama haiwezekani. Mimi nauliza swali moja tu, ikiwa Qur'ani yateremka kwa mtume wetu Muhammad wakati ule, na kuna watu waitwa munafiqun, mtume yuko hai, Qur'ani yateremka, maadui waja kutoka Makka kuivamia Madina, mtume apata habari kwa maadui wamekuja 3,000, wana farasi 200, azungumza na Waislamu njia ya kujipanga, twende tukazuie hawa wasiingie huku kwetu. Mungu ashawapa ruhusa kwenye Qur'ani, udhina lilladhina yuqatiluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Watu wakaa kwenye mkutano washauriana, tutoke twende tukazuie kule nje, ama tuwaache waingie Madina tupigane nao ndani ya Madina. Yushariku fihi an-nisa'u wal atfal fi rami al-ahjar au rami al-hijarati min fawqi ad-dur wa yaltahimu al-mujahiduna fi at-turuqati wash-shawari'i hatta yaftaha Allahu alaina. Tufanyeje ya Rasulullah? Tutoke tukapambane nao nje ama tusubiri ndani? Ilikuwa ni rai baina ya vijana na wazee, waingie ili hata wanawake na wao washiriki kwa vita, hata kama ni kurusha mawe kwa juu, na mujahidun waingie kwenye vitotoro ili tuwamalize hawa. Vijana walimwambia, ya Rasulullah, lima la nakhruju ilaihim, mbona tusitoke tukawafuata? Anahnu jubana ya Rasulullah, waona sisi ni waoga, tutoke. Na kweli Mtume aliunga mkono rai ya vijana, akavaa nguo zake za vita. Watu wakawa wanamuuliza, ya Rasulullah, ndio umeshaamua? Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, ma kana linabiyin idha labisa lamata alharb an yanzi'aha, haikuwa kwa nabii anapokuwa ameshavaa nguo ya vita aivue tena, hatta yahkum Allahu bainahu wa baina aduwi, mpaka pale Mungu apitishe lake. Watu wakatoka. Munajua watu 1000, Abdullah ibn Ubay bin Salul raisul munafiqin alirudi na watu wangapi? Niambieni nyinyi. Watu 300. Ukumbuke tayari watu 1000 wenda kupambana na watu 3,000. Kisha hao 1000 mnafiki huyo yuwarudi na watu 300. Wabaki watu wangapi? Mimi sitaki muzingatie hapo, nataka tu muzingatie hili ninalolifikiria mimi, kwamba wakati huo Qur'ani yashuka, mtume yuko hai na munafikuna walikuwepo. Hivi leo kusiwe na wanafiki? Yaani hii dunia ya leo sisi watu wote waumini tu hapa, sio? Basi wale wale wapo mpaka leo. We omba tu, sio miongoni mwangu. Wallahi mimi nakwambia kwenye haya yanayoendelea, ukijipata we hata dua huombei, jishuku nafsi yako, kwa sababu Uislamu ni chain. Uislamu ni cheni moja. Innamal mu'minuna mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadil wahid. Hivi ndivyo mtume wetu alivyotupa habari kwamba waumini kwenye kupendana kwao na kuhurumiana kwao na kusikitikiana ni mfano wa mwili, ni ndugu zetu, si ndugu zetu. Niulize swali lingine, inshallah wawe si ndugu zetu, mfano si Waislamu, lakini ni wanadamu wamedhulumiwa ardhi yao, twafaa kuwaunga mkono? Hatufai Kiislamu? Je, ikiwa ndugu zetu? Huo ushujaa ndio tumeukosa leo wa kusema kalimatu haq.
Peke yake. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa sifa zake, katika tabia zake bora kabisa, alikuwa ni mtu shujaa. Kwa la Mungu haogopi binadamu, kwa la haki haogopi lawama. Sifa yake nyingine, salawatu rabbi wasalamu alayhi, arrahma. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwingi wa rahma, mwenye sikitiko. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minin raufur rahim. Rahma. Waislamu wote wanafaa kujipamba na hii sifa na hii tabia. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb lanfaddu min hawlik. Tunapomsifia mtume ni shujaa, haigongani na kuwa amekosa rahma. Na tunapomsifia mtume ni mwingi wa rahma, nayo pia hilo la kuwa na huruma kwake halipelekei akawa shujaa na mkali panapohitajika kuwa mkali. Yote alikuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni sisi tu tusimchukue mtume pale tunapomtaka sisi. Wataka kutetea udhaifu wako, uenda kueleza mtume alikuwa ni rahimu. Mtume alikuwa ni rahimu kwa dhalim. Mtume alikuwa rahimu kwa maadui. Muhammadur Rasulullahi walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffar. Kuffar hapa moja kwa moja ni wale wanaotupiga vita. Hapa hawazungumziwi kuffar wale wanaoishi na sisi kwa amani, wanazungumziwa wale wanaotupiga sisi vita. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asl ni mtu mwenye rahma, tena rahma mpaka kwa hao ambao hawataki kusilimu, kwa hao sio kwa Uislamu. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kufikia mpaka kuwapiga vita maadui ni wale waliofikia kumwanza, lakini pamoja na yote aliyofanyiwa bado alikuwa anawalingania na hajakata tamaa, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Na hii ni kuambiwa sisi kuwa lazima tujipambe na sifa ya rahma, hasa tukiwa ni walinganizi, hasatan kwa ndugu zetu, wawe na makosa, wawe wamepotea, bado tuwahurumie ndugu zetu. Tubebe ile rahma ya kuwatakia mazuri, tubebe rahma ya kuwa hatutaki wafikiwe na adhabu, tuwe na rahma ya kuwahurumia wasende wakafa hawa kuonana na Mungu, na Mungu kwa hasira na wao na hayupo radhi na wao. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad hivyo ndivyo alivyosifiwa, fabima rahmatin min Allahi linta lahum rahim, salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Na mifano ya mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ni rahim ni mengi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni rahim bi ummatihi, yatawajjah ila Allah wa yad'u li ummatihi, anamlekea Mungu wake akiombea umma wake. Subhanallah, akiombea umma wake. Mlishapata kumuona mtu yuwahurumia mpaka kizazi ambacho hajakiona? Nyote mnajua habari ya mtume alipokwenda Taif. Angalieni rahma zake. Alipokwenda Taif, alipokelewa mtume sallallahu alaihi wasallam na tofauti alivyokuwa anadhania. Maana yeye alikwenda kule kwenda kutafuta nusra, lakini alichokwenda kukutana nacho kule cha ajabu, alipokelewa na upinzani mkubwa na mipango tayari ya kudhalilishwa, kutukanwa na kupigwa. Na Aisha amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ni siku gani hutoisahau kwenye maisha yako? Akaitaja siku ile ya Taif, siwezi kuisahau kwenye maisha yangu, namna ya ndugu zake walivyomfanya. Walimpiga, damu ilimwagika kutoka kwenye kichwa ikatotesha viatu vyake.
Huyu mtu amekwenda kuwapelekea kheri, hivi ndivyo alivyofanywa. Lakini walipokuja wale malaika baada ya kuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, manake aliomba akamshtakia Mungu wake. Mwisho wa dua yake alimwambia, ya Rabbi, mimi sijali kwa yote madamu wewe uko radhi na mimi. Kukateremka kikosi kizima cha malaika wakiongozwa na nani? Jibril na Malakul Jibal. Aulizwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwafanyeje watu wa Taif? Mwakumbuka alivyojibu Waislamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam awahurumie mpaka kizazi kinachokuja. Asema la'alla Allah an yukhrija min aslabihim man ya'budu Allah la yushriku bihi shay'an. Msiwafanye chochote, msiwaadhibu. Huenda migongoni mwao wakazaliwa generation, watoto watakaokuja ambao hawatamshirikisha Allah. Nendeni Taif mukaangalie leo. Ile ni rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angesema, manake aliambiwa ukitaka tunaweza kuwasaga hawa na majabali mawili hawa, ikawa hakuna kitu kinaitwa Taif. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam rahim hata kwa watakaokuja. Bal Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahim kwa umma wake mpaka yaum alqiyama, siku nzito, siku kila mmoja atakuwa afikiria nafsi yake. Anbiya wote, watu watakwenda kwa manabii wote, waende wakaombe shafaa kwa Allah, asimamishe hukumu tu kwa sababu ya haul na vitisho vya hiyo siku. Na kila nabii anaendewa anasema nafsi nina yangu mimi, illa Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ummati ummati ummati, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam rehma zake ndo zilidhihirika zaidi kwenye msamaha aliyokuwa nao, kuwahurumia mpaka waliomkosea, akiwa na tamaa kwamba hawa kwa njia hii wanaweza wakarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nao ni katika fathu Makka, msamaha wa kihistoria. Mtume alitolewa kwao tayari adhana. Tayib.